Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kitu chako bora jasogezea updates zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami ripota yako Biologist Andrew mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia na notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo ziko na trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo zinaendelea kumegela hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinonoma na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya CEO kutoka Wasafi, hapa nazungumzia mzee mzima Diamond Platnumz bana, kuwashangaza mashabiki zake ambao wamekuwa wakifuatilia kazi zake kwa muda mrefu, lakini pia kuwashangaza baadhi ya mashabiki ambao wamekuwa hawafuatilii kazi za Diamond, lakini wamekuwa wakifuatilia maisha ya mzee mzima Diamond. Hii ni baada ya Diamond bana kuweka wazi siku ya jana kumaliza tofauti yake yeye na mzee mzima Ommy Dimpoz, kwa maana kwamba walikuwa na ugomvi wa muda mrefu sana kati ya Ommy Dimpoz na mzee mzima Diamond Platnumz, na baadhi ya watu walisema kwamba Ommy Dimpoz bana kipindi fulani hivi alikuwa anaumwa mpaka watu kufikia hatua kusema kwamba Diamond alihusika tatizo zima la ugonjwa wa mzee mzima Ommy Dimpoz. Sasa kwa hiki ambacho amekizungumza Diamond, dhahiri shahiri ya kwamba huenda ni kweli amemsamehe mzee mzima Ommy Dimpoz na maisha kuwa kama kawaida, kwa maana kwamba wamerudia ule urafiki wao wa zamani. Na mpaka siku ya jana kumekuwa na video clip pamoja na picha zikisambaa kwa mitandao ya kijamii zikimuonesha mzee mzima Ommy Dimpoz pamoja na bwana mkubwa Diamond. Na ikumbuke kwamba Diamond bwana tayari amesharudi nchini kwetu Tanzania tokea huko Dubai. Alienda Dubai kwa muda mrefu kidogo sasa, na huenda ikawa labda amemaliza kile ambacho kilimpeleka huko Dubai, na siku ya jana bana tulimuona mzee mzima Diamond akirejea Tanzania na bidada Zuchu. Sasa ilionekana Diamond na Ommy Dimpoz wapo katika maeneo fulani hivi ya kujidai huko Dar es Salaam, maeneo fulani hivi ya starehe, na kuonekana kwamba wamemaliza tofauti zao. Na kipindi fulani hivi Ommy Dimpoz alikuwa karibu na mzee mzima Diamond, lakini Diamond hakuwahi kuweka wazi kusema kwamba wameshamaliza tofauti zao yeye na Ommy Dimpoz, lakini jana ndo ameweka wazi kusema kwamba yeye na Ommy Dimpoz wamemaliza tofauti zao na hivi sasa ni mabesti kama zamani. Na kumbuka kwamba kulikuwa kuna maneno ambayo yanaendelea kipindi fulani hivi kwa mitandao ya kijamii ambayo yamepelekea kusababisha beef kati ya mzee mzima Diamond Platnumz na bwana mkubwa Ommy Dimpoz. Ilikuwa ni mwanadada Wema Abraham Sepetu. Kipindi fulani hivi Ommy Dimpoz bana alisha kutoka kimahusiano na Wema Abraham Sepetu, licha kuwa alikuwa anafahamu kwamba Wema Abraham Sepetu bwana alikuwa akitoka kimahusiano na mzee mzima Diamond. Kwa hiyo beef la Diamond na mzee mzima Ommy Dimpoz bwana lilianzia hapo kwa bidada Wema Abraham Sepetu, na alionekana Wema Abraham Sepetu kwenye nyimbo ya mzee mzima Ommy Dimpoz inajulikana kwa jina la Wanjela ambayo imeimbwa muda kidogo. Kwa hiyo watu wengi wakasema kwamba kumbe Ommy Dimpoz bwana amempola mzee mzima Diamond bibi mama wake, hapa anamzungumzia bidada za Tanzania Sweetheart Wema Abraham Sepetu. Lakini bifu lilikolea zaidi baada ya bwana mkubwa Ommy Dimpoz bana kuzungumza kwa mitandao mbalimbali ya kijamii kusema kwamba alisha kutoka kimahusiano na mamake na Diamond, mpaka kufikia hatua watu kusema kwamba hii ni dharau sasa kwa msanii mdogo kama Ommy Dimpoz bwana kuzungumza kusema kwamba alisha kutoka kimahusiano na Diamond, kwa amini na mamake na Diamond, kwa maana kwamba Diamond ni bwana mkubwa Ommy Dimpoz ni babake. Ni kitu ambacho kiukweli kilikuwa kimezua taharuki kubwa sana kipindi fulani na watu kuzungumza kusema kwamba Ommy Dimpoz bana alifika mbali zaidi. Kwa hiyo ana haki Diamond Platnumz kumfungia vioo mpaka kufikia hatua kipindi hiki bana Ommy Dimpoz huenda ikawa labda alimwomba msamaha mzee mzima Diamond akamaliza hizo tofauti zao, na ndio maana mpaka pale ambapo alipokuwa na shida ya koo, kwa maana kwamba alipata ugonjwa wa koo, watu walisema kwamba huenda ikawa labda Diamond alimpa sumu bwana mkubwa Ommy Dimpoz, na ilikuwa tu ni rumors, hakuna mtu ambaye alikuwa anaufahamu ukweli juu ya hilo mpaka pale tulipomuona mzee mzima Ommy Dimpoz alipoinukia na kurudi katika hali yake ya kawaida bana Ommy Dimpoz kuanza kula bata, mpaka baadhi ya watu kusema kwamba Ommy Dimpoz bwana hela anatoa wapi? Mbona amekuwa kila sana bata, amekuwa akishow off sana kwa mitandao ya kijamii, na watu kusema kwamba huenda labda watu walikuwa wakimchangia pesa wakati anaumwa, ndio hizo ambazo anazitumia hivi sasa, na watu wengine kusema kwamba huenda Ommy Dimpoz ni miongoni mwa wanaume ambao wanashiriki masuala ya ndoa jinsia moja. Maneno mengi sana ambayo amekuwa akizungumza kwa mitandao ya kijamii, kila mtu amezungumza lake juu ya hizi bata ambazo amekuwa akizionyesha Ommy Dimpoz. Sasa huenda ikawa labda pesa zimeanza kupungua, ndio maana ameanza kujiweka karibu na kujirudisha kuwa na urafiki na mzee mzima Diamond, kwa maana kwamba huyu mzee mzima Ommy Dimpoz bwana yupo kama vile kipikipiki posta, kwa maana kwamba mara leo tunamwona na Diamond, mara leo tunamwona na Alikiba, wakati ya kwamba anafahamu ya kwamba Alikiba na mzee mzima Diamond wana ugomvi. Sasa yale ambayo anaongea na Alikiba hawezi kuja kumwambia Diamond, na yale ambayo anaongea na Diamond hawezi kwenda kumwambia Alikiba. Hayo yote sisi hatufahamu, lakini tumezungumza tu swala lengo na nia kuonekana kwamba hiki ambacho nikifanya mzee mzima Ommy Dimpoz kama vile sio kitu kizuri bana. Endapo kama unaamua kuwa na urafiki na mtu mmoja, basi uwe na urafiki na mtu mmoja, sababu hakuna urafiki na mtu mwenye adui na mtu mwingine. Labda Diamond na Alikiba wasiwe na ugomvi, kama hawana ugomvi Diamond na Alikiba basi hiyo ni sawa, lakini kama Diamond na Alikiba wana ugomvi juu ya ambayo tunayasikia kwa mtandao wa kijamii, basi anachokifanya mzee mzima Ommy Dimpoz sio kitu kizuri, kwa sababu haya ambayo anaongea na Diamond lazima ataenda kumwambia Alikiba, na yale ambayo anakuwa anaongea na Alikiba lazima atakuja kumwambia mzee mzima Diamond Platnumz. Hayo ni maneno ambayo amezungumza baadhi ya mashabiki ambao wamekuwa wakifuatilia juu ya ambayo amekuwa akiendelea kwa mtandao wa kijamii kumhusu mzee mzima Ommy Dimpoz, mpaka kufikia hatua siku ya jana Diamond kutangaza kusema kwamba amemalizana na mzee mzima Ommy Dimpoz, kwa maana kwamba Wamemaliza tofauti yeye na Ommy Dimpoz na maisha yanaendelea. Na Diamond bwana imekuwa kama kawaida yake kuwasamea hawa watu, kwa maana kwamba kipindi fulani hivi hata mzee mzima Bob Junior naye alishakuomba msamaha kwa mzee mzima Diamond na Diamond akamaliza tofauti na Bob Junior. Kwa hiyo Diamond ni peace one, kwa maana kwamba yeyote yule ambaye amegombana na Diamond akienda kuomba msamaha kwa Diamond ni rahisi kumsamehe. Hata mzee mzima Mwijaku bwana tunaona anatamba sana kumzungumzia vibaya kwenye mitandao ya kijamii mzee mzima Diamond, lakini tunakuja kumuona baadaye anamuomba msamaha Diamond, anaisha anaanza kumsifia. Kwa hiyo ni kitu ambacho Diamond imeonekana kwamba kama vile ana roho nzuri kujisafisha juu ya yale ambayo amekuwa akigombana nao na kuweka wazi kusema kwamba masuala ya ugomvi, masuala ya mabifu sio mazuri. Diamond aisha kuzungumza hivi kusema kwamba yuko tayari kumaliza tofauti zake na Alikiba, lakini Alikiba amekuwa akimkimbia kimbia. Kwa hiyo Diamond huenda ikawa anataka kumaliza tofauti na wale wote ambao wamegombana nao juu hiki ambacho kinaendelea kwa mitandao ya kijamii baada ya siku ya jana kuamua kumsamehe mzee mzima Ommy Dimpoz juu ya yale yote ambayo alikuwa akiendelea kwa mitandao ya kijamii. Mara Ommy Dimpoz kuzungumza kusema kwamba alisha kutoka kimahusiano na mamake na Diamond, lakini pia Ommy Dimpoz kuzungumza kusema kwamba yuko na mahusiano na Wema Abraham Sepetu ambaye alikuwa na mahusiano na mzee mzima Diamond. Kwa hiyo kweli ni kwamba Diamond ameamua kuyasamea yote na kuyafuta, waanze ukurasa mpya yeye na mzee mzima Ommy Dimpoz. Na picha kama unavyoziona hapo zimesambaa kweli kweli kuanzia jana Diamond arudi Tanzania mpaka hivi leo, watu wamezungumza neno moja kumhusu Diamond kuwa na roho ya kiungwana kumaliza tofauti na mzee mzima Ommy Dimpoz, kwa maana kwamba mwingine asingeweza kwa zile kauli ambazo alikuwa akizungumza bwana mkubwa Ommy Dimpoz kusema kwamba alisha kutoka kimahusiano na mamake na Diamond. Bora mwanamke anaweza kusema kwamba alishaachana na Diamond, kwa maana kwamba Wema Abraham Sepetu walishachana na Diamond muda mrefu sana, kwa hiyo ni rahisi Diamond kusahau, lakini kwa mamake kusema kwamba alisha kutoka naye kimahusiano ni kitu ambacho kiukweli bado kilikuwa kinawashangaza watu wengi. Diamond ana moyo gani wa kuweza kumsamehe Ommy Dimpoz? Lakini yote yamekwisha, maisha yameanza upya, na hii ndio Tanzania ambayo watu wengi wamekuwa wakiitaka, kwa maana kwamba watu wao wanamaliza tofauti zao, kwa sababu ni Tanzania. Tanzania ni nchi yetu ya amani. Kama nchi za wenzetu mfano Nigeria huko watu wamekuwa wakimaliza mabifu yao, kwa nini Tanzania nchi yetu ya amani watu wasimalize tofauti zao? Na ndipo hapo ambapo baadhi ya mashabiki wamezungumza kusema kwamba hiki ambacho amekionyesha Diamond ni kifaa, amini kiwe mfano wa kuigwa kwa watu wengine ambao wamekuwa wakigombana na watu wao, kwa maana kwamba baadhi ya wasanii wasiwe watu wa kudumisha haya mabifu yao bana, wao wanasameana kama alichokifanya mzee mzima Diamond. Nadhani kwamba hiki kitendo ambacho Diamond amekionyesha kwa mzee mzima Ommy Dimpoz, naisa kwamba kimetoka moyoni au ameamua tu kufanya hivyo ili mradi tu ili watu waweze kumuona kwamba amejisafisha mzee mzima Diamond, labda bado ana kinyongo baada ya yale ambayo amekuwa akiyafanya mzee mzima Ommy Dimpoz kumwambia mama yake kwamba alishatoka naye kimahusiano. Hebu drop ya comment hapo chini kama unaamini kwamba Diamond ameshamaliza tofauti na mzee mzima Ommy Dimpoz na wala hakutakuwa na maneno tena mengine, amesamehe yote hayo ambayo amemfanyia mzee mzima Ommy Dimpoz. Kidrop ya comment hapo chini, tutapatana na video. I hope mmeenjoy tufikia fahamu kwamba mwisho ya update bana ndio mwanzo zingine kale ambako na trend hapa Bio Media, ambacho naomba tu ni kuendelea kusalia nasi bana kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo ziko na trend hapa Bio Media kwa wakati. Bana, ulikuwa nami Mwari Rafikia, this is the voice of Biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more update.